Tanzania, tuna Uganda, tuna Nigeria, lakini pia yuko Tunisia. Grafu ilivyopangwa sisi tuko chini kabisa. Baada ya sisi anakuja Uganda, baada ya Uganda Nigeria, baada ya Nigeria top ni Tunisia. Lakini hiyo haimaanishi kwamba sisi tutashindwa kufuzu. Tuko naye hapa tupe maoni yake mawili matatu kuelekea kwenye mashindano ya AFCON. Boss, tuko vizuri?
Vizuri sana.
Wema kabisa.
Mungu ni mwema.
Draw tumeishuhudia. Tuko pale, sisi ndio wa mwisho kwenye lile kundi kwa namna msimamo ulivyopangwa. Akifuatiwa Uganda, anafuatiwa Nigeria, anafuatiwa Tunisia. Watu wamejigawa, kuna watu wamesema msimamo utaisha vile vile kama umepangwa, na kuna wengine wamesema tunayo nafasi ya kufuzu kwenda katika hatua ya robo finali.
Kwanza msimamo hauchezi. Msimamo hauchezi, na kitu kikubwa watu wanapaswa kujifunza. Kuna record nyingi sana umeona kwenye misimamo kwamba unapotoka msimamo fulani anakuwa wa mwisho, lakini msimamo unapoisha anakuwa wa pili na wakati mwingine wa kwanza. Kama unakumbuka msimamo wa kwenye clubs pia umekuwa ni hivyo hivyo. Lakini msimamo hauchezi. Kinachocheza ni watu wenyewe, na inategemea maandalizi yenu yamekuwa namna gani. Mimi nimefurahi sana kwa sababu tunakuwa na timu moja ya kutoka Afrika Mashariki, kwa maana ya kwamba jirani zetu Uganda, hakuna mchezaji anaweza akasema alikuwa na hofu kwa sababu unacheza labda na Nigeria. Kwa hiyo unacheza na mtu ambaye level nyinyi zinafanana, na ukiangalia kwenye msimamo wa FIFA wenzetu wako mbali sana, lakini bado mara nyingi tumecheza na Uganda tunawafunga na hao wanatufunga. Kwa hiyo hizo pointi tatu mimi ndio naziona kama tunazistahili za kwanza. Ilitokea hivyo kama unakumbuka kwenye AFCON ya Egypt. Hakuna mechi mimi iliniuma kama sisi kufungwa na Kenya, na tulikuwa tumetangulia kuwafunga Kenya. Lakini kutokana hatukuwa na experience ya yale michuano ikatuletea ile shida. Na unaona mechi ya mwisho tumekwenda kucheza na Nigeria na Algeria, tayari sisi tulikuwa tumeshatoka, na ndio maana tukafungwa yale mabao mengi. Lakini mechi na Senegal, kama nakumbuka, maana kwenye group yetu kwa na Senegal tulifungwa bao 2-0, lakini uliona jinsi tulivyocheza especially kipindi cha kwanza. Kwa hiyo hii inanipa nguvu kwamba kwa level yetu ukilinganisha na wakati ule sasa hivi imekuwa tofauti. Sisi mechi na Tunisia naona tuna nafasi, mechi na Nigeria tuna nafasi. Katika hizi mechi mbili ninaamini moja tunaweza kushinda.
Ni pia kutazama kikosi chetu kama kinawatia hofu vile. Wanaona kinamna kikosi chetu tunaweza tukapambana. Kuna wengine wanasema tutumie kama maandalizi ya AFCON 2027 ambao sisi tutakuwa waandaji.
Maandalizi ukitaka kuyatumia na kuwa bora, kwanza wachezaji, benchi la ufundi wanapaswa kwenda na mentality kwamba Tanzania haijawahi kushinda hata mechi moja AFCON. Toka ile AFCON ya mwaka 80, zilizofuatia zote hakuna hata ushindi mmoja sisi. Tulibahatika kupata sare kwenye AFCON ya Ivory Coast. Kupata sare maana yake tulikuwa tumepiga hatua ukilinganisha na AFCON tulizocheza nyuma. Kwa sasa hivi kinachotakiwa ni kwenda na mawazo au kwenda akilini tukiamini tunakwenda kuandikisha ushindi wa kwanza kwenye AFCON. Ikiwezekana tunakwenda kuandikisha ushindi mara mbili kwenye AFCON. Hicho ndio kinatakiwa kiende. Inawezekana kabisa. Wa vijana wetu wamekwenda wanaimarika. Ukiangalia kwenye AFCON iliyopita, sisi na Zambia sare kwenye mechi ambayo tulistahili kushinda. Kwa uzoefu ile mechi tulikuwa tunaweza kushinda kwa mara ya kwanza. Tulipata sare nafikiri na Kongo. Tulifungwa na Morocco ile mechi ambayo hatukuwa vizuri tunaweza kusema kwenye mechi ya kwanza. Kocha aliyepata sare alikuwa ni Hemedi Morocco ambaye tutakuwa naye tena. Kwa maana yake kuna kitu atakuwa amejifunza kwenye mechi anazokwenda kucheza tena kwenye AFCON ya Morocco. Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa kuna kitu Tanzania watakionyesha. Hata wakati tunakwenda Ivory Coast, watu walisema haya maneno wanaokuambia wewe. Yaani timu yenyewe hii ukiwaangalia wachezaji tu ni kina fulani, lakini uliona walivyocheza na Zambia, na baada ya mechi ile na kule Zambia kwenda kucheza nao kwenye mechi ya kufuzu kama unakumbuka, tumewafunga kwao. Ni wachezaji hao hao. Sasa nani mwingine hawamwamini tena? Kwa hiyo tunapaswa kuwaamini, tunapaswa kuwapa nguvu. Mimi niwe wazi niseme naiamini Taifa Stars kuna jambo itafanya Morocco, lakini kikubwa anachokililia ni maandalizi mazuri ya kutosha.
Kuna haja ya kuwa na mzungu kwenye bench kwa maana head coach.
Wazungu mimi naona wengine wanakuja wanatafrani tu. Ukiamua kuchukua mzungu bora uchukue mzungu wa bei mbaya. Uchukue mzungu yule ambaye unaamini kabisa level yake ni ile ya kocha ambaye kweli anaweza kafanya jambo. Lakini hao wengine mimi naona haoni hata tofauti. Unaona wanakuja wana makelele mengi, wana masharti mengi, lakini kwa maana ya utendaji saa zingine wanazidiwa na makocha wetu. Kama unaona sasa hivi tumemwamini Hemed Morocco na kitu anakifanya, akipewa nguvu zaidi, akaongezewa mshahara, marupurupu, akapewa, akakubaliwa makubaliano yake kwamba nataka nifanye hiki, nifanye hiki, mimi naamini anaweza kufanya bora zaidi.
Boss, kuna sakata linaloendelea la kuhusiana na wachezaji wa kigeni kupewa uraia.
Tumeona kwa Singida Black Star Chui, lakini pia mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu amezungumza pia kwamba tayari Simba wameshaanza huo mchakato wa kuombea vibali wachezaji wao. Nataka kufahamu kwamba tunaweza tukanufaika na hawa wachezaji wanaombea vibali kwenye AFCON ya Morocco kama mwalimu atafurahishwa na viwango vyao.
Sasa kwa nini wamepewa uraia? Wamepewa uraia kwa sababu ya Singida, wamepewa sababu ya Taifa Stars? Kwa sababu kama ingekuwa ni kwa ajili ya Taifa Stars, basi ingekuwa kama ule mchakato wa Kibu. Makocha ndio wamempendekeza na mchakato uliona ulivyokuwa na hata ulivyochukua muda mrefu. Lakini kama amepewa uraia kwa sababu ya Singida, basi tuache atawafaidisha Singida wenyewe. Lakini kwani wale wachezaji umeona walikuwa na kiwango cha kucheza Taifa Stars? Kwamba tunawahitaji? Sasa kama hatuwahitaji, basi tuachie Singida waendelee nao wao wenyewe. Na niliona mjadala kwa muda mrefu, mimi sikutaka kushiriki ule mjadala kwa sababu nilitolea mfano wa Singida. Kabla ya hapa Singida walikuwa sijui Singida Black Star, sijui Big Star, sijui Nshike Nshike Star, sijui Singida Vumbi Star. Yani imekuwa mambo mengi. Unajua timu ambayo imekuwa na vituko kwenye ligi utafikiri kitinda mimba ni Singida. Ina mambo mengi, ili imebadilika, tumehama uwanja, tumehama nchi, tumehama, wana mambo mengi leo wameingia kwenye mambo ya uraia. Kwa hiyo hata mimi sikuona kama kuna sababu kujadili kuhusiana na Singida. Na ndio maana nikasema kama ufafanuzi wa swala la uraia wanaweza wakalitolea wao wenyewe watu wa uhamiaji kwamba je, process zilifuatwa au sio, na yale majibu yanayoulizwa wanaweza wakayajibu. Hiyo ndio iende hivyo. Lakini wale wachezaji kuwa na faida kwa timu yetu ya taifa, mimi siamini kama nchi yetu haina mchezaji kama huyo Keyekeh. Na kama ingekuwaga hivyo basi uraia angekuwa amepewa Morrison toka kipindi kile, ambapo tulikuwa tunaamini ana uwezo wa kucheza na angeweza kuwa msaada kwenye timu yetu ya taifa. Kwa hiyo hayo tuachie wape faida labda Singida. Inawezekana wewe na mimi tujiulize kwa nini Singida wachezaji wa kigeni wakibadilishwa wakawa raia wa Tanzania ndio wanaisaidia Singida, na wakicheza wakiwa sio raia wa kigeni hawawezi kuisaidia Singida.
Upande wa kauli ya Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa Simba, naye amethibitisha hilo kwamba amepeleka maombi ya uhamiaji kuombea wachezaji 9 uraia.
Kwangu mimi niliona Simba wameamua kufanya vile kama sehemu ya kuamini hakukuwa na utaratibu sahihi uliofuatwa. Kwa na wao wanaomba, nafikiri kuonyesha kwamba wachezaji wao kama itachelewa, ili kuonyesha jamii kwamba wao waliomba na hii ikachukua muda mrefu sana, tofauti na Singida kilichofanyika. Mimi kwangu sikuona kama Simba walikuwa serious, lakini kuna jambo walikuwa wanataka kulionyesha ambao walikuwa wanaamini haliko sawa. Na ukiangalia kweli kuna kitu hakiko sawa na kinapaswa kufanyiwa kazi, kwa sababu haiwezekani kama vitu vinaenda kienyeji. Na ushauri wangu mimi tuamini kwamba swala la uraia sio swala jepesi. Ni swala ambalo linahitaji kama ni utaratibu basi ufuate ule ambao wenyewe umewekwa kwa mujibu wa taratibu zenyewe zilizo kwenye makaratasi yetu sisi. Usifuate kwa utaratibu wa mtu mmoja au watu wawili ambao wameamua, sababu wanaweza kufaidika na jambo lao. Kwa hiyo ya Simba mimi niliona, sioni kama iko serious na sidhani kama wachezaji wa Simba wote wanataka huo uraia.
Tumeona mjadala mwingine ulizuka hapa kwamba ilikuwa ni story Yanga kama angefanikiwa kuingia robo finali angemzidi Simba kwenye renki na kuwa namba 5 kwenye renki za CAF. Lakini renki za CAF huwa zinatoka baada ya kumalizika kwa mashindano. Huu mjadala umekuja na baadhi ya wana Yanga wanaamini kupoteza robo finali, kupoteza kuingia robo finali kumesababisha umepoteza nafasi ya kuwa namba 5 kwenye renki za CAF, lakini wamepoteza kucheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Taratibu zikoje kwenye masuala haya ya kirenki?
Nani kwanza alikwambia rankings zinatoka pointi zote zile ambazo wanazisema wao? Kama ingekuwa ranki hizo maana yake tunapata pointi 3, pointi 4 kama wanavyosema. Leo Tanzania tungekuwa tunawazidi au Morocco, tunawazidi hata saa zingine au Tunisia. Tungekuwa tuko mbali sana. Hivi vitu watu wanapaswa kujifunza. Sio kwamba ukiambiwa tu na mtu basi na wewe unakurupuka unaenda kusema. Lakini bado Yanga wangepata, wasingeweza kuwazidi Simba. Tofauti yao na idadi ambayo wangepata haikuwa sawa sawa. Mimi nilikuwa nimepanga siku moja nje nikae, nichukue daftari, alafu nianze kuandika kuambia watu inatoka 1, 2, 3 kutokana na hatua hii. 1, 2, 3 kutokana na hatua hii. Unakumbuka wakati fulani Yanga alikuwa anashiriki Confederation Cup, mwaka ule amekwenda robo finali. Halafu mimi nikasema hivi, unapokuwa kwenye Champions League unapata pointi nyingi zaidi kuliko yule ambaye yuko kwenye Confederation Cup. Watu wakatokana sana kwa sababu akili ya, ndio maana mimi unaona saa zingine nawaza nasema hivi, hivi unaona kitu gani cha ukweli nizungumze ili watu wakasirike? Kwa sababu mimi wakikasirika wale watu, mimi ndio burudani yangu. Watu wakatukana sana. Lakini waliotukana majority, kwa sababu wengine nawajua kwa majina. Yanga juzi ndio nimeona kwenye mjadala wanasema Yanga itapata pointi nyingi kwa sababu ipo kwenye Champions League. Vitu nilishazungumza, vitu vilishasemwa, lakini sio kwa pointi zile wanazozisema wao, sio kwa idadi hiyo ya pointi ambayo wanaweza kupata. Kwa hiyo shida ya watu wa mpira, wakijazwa na mtu mmoja basi watu wanachukua, wanaanza Kusema kwa makelele na nini. Kwa hiyo ni vizuri tukafundishana. Kwa hiyo siku moja mimi na wewe tuandae darasa la hiyo tu, nianze kuambia kwenye mechi hizi hapa hadi hapa unapata pointi hizi, kwenye hii hadi hii mnapata pointi hizi, na pointi zinavyohesabika. Ranking ya Simba, wewe unaamini Yanga leo kwa anaweza kaizidi Simba kwa hizi idadi ya mechi chache ambazo michuano michache amefuzu kulinganisha na ya Simba? Kama ni hivyo, Yanga amefika robo finali mara ngapi? Kwa sababu hii inahesabika kwenye yote. Hesabu rahisi sasa hiyo nakuachia kabla tujarudi kwenye darasa. Simba na robo finali ngapi?
7
7. Yanga na robo finali 2.
2.
Okay. Mbili za Yanga unahesabu za nini? Za Champions League.
Champions League moja na shirikisho moja.
Sasa hesabu na huku amekwenda finali, huyu ana robo finali 7. Kama Champions League inatoa pointi nyingi, kwani huyu anamkaribia mwenzake haraka sana? Mara 7 na mara 3. Hauoni kama kuna tofauti tu kubwa? Kwa hiyo ni kitu cha kupima kwanza kwa logic, akili tu ya kawaida. Unaona hapa kuna shida. Halafu baadaye ndio uanze kuhesabu hivyo vitu kwa kuangalia. Kwa hiyo isia akisema tu Saleh Jembe basi naona unalichukua. Ndio maana nimesema itakuja mimi na siku moja tu tuna ubao, tunahesabu pale. Unanirekodi kwenye ubao ili niwape darasa, kwa sababu wale wengine wanawadanganya huku wakijua kabisa wanachokisema sio kweli. Lakini kwa sababu wanafanya propaganda na wanajua watu ukiwaambia watu wanakurupuka tu, wanaanza kuchukua kila kitu wasema ndio kiko hivi, ndio kiko hivi. Nafikiri na yenyewe sio sawa sawa. Lakini kutolewa kwa Yanga imekuwa hasara kwa Tanzania. Haijawa hasara kwa Yanga peke yao, kwa sababu bado tulikuwa tunahitaji kukusanya point. Tena ukiachana na za Simba na za Yanga, wako na point za Tanzania. Tukizijumlisha hizi point ambazo zinaifanya Tanzania, okay, tumeweza kusecure ile kuendelea na timu 4. Leo naamini hata nyinyi kizazi cha plastiki huwa mnaamini kuenda na timu 4 ni kitu cha kawaida tu. Sisi kipindi chetu kulikuwa ni timu hizi tu. Simba ndio wamekuja wamelifanya hiyo jambo kwa muda mrefu. Kuna pointi za Azam, pointi za Namungo, pointi za biashara kidogo kidogo zile, lakini Yanga wamekuja wamekusanya pointi nyingi pia. Kwa hiyo imekuwa inaifanya Tanzania leo ibaki pale kwenye ile nafasi. Sio jambo dogo, inatusaidia sana. Na najua kishabiki Simba wamefurahi, Yanga wametolewa, Yanga wamesikitika, lakini kama nchi kwetu tumepata hiyo hasara. Tunaamini msimu unaokuja mwingine Yanga watafanya vizuri, lakini sasa hivi tunachoombea Simba sasa wavuke kutoka robo finali waende nusu finali, ikiwezekana finali na kuchukua kombe.
Umekuwa muumini wa kuheshimu makombe ya CAF, hususan klabu bingwa na shirikisho, ingawa kuna watu wengine wanasema shirikisho ni kombe la loser, klabu bingwa ni kombe la mabingwa, kila mmoja anazungumza yake. Kuna mjadala mwingine watu wanasema ukicheza fainali ya shirikisho ama robo fainali ya shirikisho ni sawasawa kwenye makundi ya Champions League. Kwangu huyu inanichanganya. Imekaaje kwako? Nini maoni yako?
Ndio maana nimekwambia hivi, takuja na ule ubao tuzungumze. Hata ndio maana nimesema wakati mwingine ukiambiwa kitu kuna ile logic ya kawaida. Kweli finali ulinganishe na makundi hatua nyingine. Yaani hatua hii makundi, hatua hii finali. Hata CAF wao hawawezi kaidharau michuano yao kiasi hicho. Ni level nyingine tofauti kabisa. Na kama wanakumbuka wao Yanga, unajua watu kumbukumbu tu ni ndogo. Simba alitoka robo finali, sawa, ya Champions League. Yanga alienda finali. Swali, nani alikusanya pointi nyingi msimu ule, Yanga na Simba? Sasa kwa nini huyu akiingia finali sasa hivi lingane na makundi? Kwa hiyo yani kuna kitu kidogo tu cha kujifunza unaweza kukipima. Kwa hiyo mimi niseme hivi, takuja na ile daftari na ubao ule siku yote tunaandika ili tuwafundishe watu taratibu. Haya yanakuwa ni yale niseme, nitumie neno vipropaganda vile vya labda upande huu na maumivu, najaribu kuposa yale maumivu yao. Na wanajua kabisa kwa sababu sisi kuna watu wetu wao wanabeba tu. Ukichukua ukimpa hicho kitu atabeba na yeye atasambaza kwa wengine. Kwa the majority wanaamini hiyo, si ndio? Lakini ukweli sio hivyo. Kwa hiyo ndo tutakwambia mtu akifika finali hizi, akifika robo finali huku hizi, akifika nusu finali huku hizi, taratibu tukiwa tumetulia, tunamwaga pale upupu hatua kwa hatua bila ya shida. Kwa hiyo hiyo tutaizungumzia kwa upana kabisa tukiwa tumetulia sisi. Lakini sasa hivi kwa kifupi, mimi matamanio yangu nachoona finali. Lakini kama wameshindwa basi Simba wasiishie robo finali ili kuendelea kuifanya Tanzania isimame kwenye michuano hii. Na wanaokuambia kombe la Luza, hii Luza simekuja kutokana na mazungumzo pia hivyo. Mwenda wazimu mmoja tu alisema, watu wakabeba akaona hicho ndio kitu sawa sawa cha kukizungumzia. Lakini siku za mbele tena mtu huyo akasema hii ina heshima sana, kwa sababu leo kuna timu anaipenda ndio inashiriki. Sasa unakuwa umeona mimi siwezi kuwa nazungumza kwa kufuata timu ninayoipenda. Unazungumza kuhusu utaratibu unasema nini, si ndio? Kwa hiyo kuna kitu cha kujifunza ambacho mimi nimekwambia itakuja na ubao.
Kwenye peji yako ulizungumza kuhusiana na ubora wa ligi yetu, lakini pia shirika la viwango vya FIFA duniani limetoa taarifa kwamba ligi yetu imesogea mpaka kwa ligi namba 4 kama nitakuwa niko sawa kwa barani Afrika.
Lakini bado kama watu hawaamini vile, wanaona ligi yetu hii inakuwaje ligi namba 4, kwa namna ambavyo wanaitizama na kuifuatilia.
Mimi nafikiri tungesubiri CAF wenyewe watasemaje kuhusiana na hiyo. Hata mimi ya wale, unajua wale saa zingine ni wale watu ambao wana ni kampuni binafsi inapima kwa viwango. Hiyo kwangu mimi niliona kama sehemu ya prediction bora zaidi. Inaweza ikawa hivyo, lakini mara zote mimi wanasubiri ya CAF wao wanasemaje. Lakini wale na waheshimu kwa sababu mara nyingi waweza kufanya hizo prediction na zenyewe zikawa na ukweli. Lakini wanapokuhesabu vile wale ni FFS sijui wanaitwa ni heshima. Ni heshima kuona kwamba wanatambua kwamba Tanzania inapiga hatua kiasi gani. Kwa hiyo wacha mjadala uendelee, lakini siku ya mwisho CAF wataamua. Mimi ninaamini kama tumepanda tutakuwa kwenye namba 5. Kwenye namba 4 mimi mwenyewe bado sina uhakika. Kwa hiyo nataka nisubiri na nimekuwa na subra sana kwenye hiyo. Na hata huko nilivyokuwa nilikuwa naulizia, na ndio maana nikasema uliona nimeongea pale kwa sababu nimepata sifa nyingi sana za ligi yetu. Kwa mfano nimekutana na Alhaji Diouf. Kasifia sana kuhusiana na ligi pia na yeye. Na anatamani kuja kuona mpira wa Tanzania. Anazungumza kuhusu Simba, kuhusu Yanga, na bana wewe timu gani? Akasema yeye ni Simba. Kwa nini Simba? Akasema mimi natokea Senegal na Senegal timu yetu ya taifa ni Simba of Teranga. So mimi lazima niwe Simba. Lakini ameeleza sifa zake nzuri kuhusiana na Yanga, anavutiwa na Yanga, wanafanya hiki na kile, anavutiwa na timu za Tanzania. Anasema ligi ya Senegal ingeweza kufanya kama timu za Tanzania zinavyofanya, ingeweza kuwa ni ligi bora kabisa. Lakini anasema sisi watu wote wanaamini kwenda Ulaya, ambayo anasema ilikuwa ni kasoro yao kubwa ambayo wanapaswa kuirekebisha. Kaizungumzia hiyo, ametolea mfano Kameruni, ametolea wapi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli watu nje wanatuona sisi ni watu wakubwa, watu tumepiga hatua kubwa, lakini sisi wenyewe binafsi tunaendelea kujidharau, kwa sababu nature ya Watanzania kudharau cha kwao na kupenda vya wengine. Akisikia Nigeria anachanganyikiwa, lakini Nigeria sisi tunabahatika kwenda, ndugu yangu, wa kawaida sana. Hapa Tanzania kuna vitu vingi sana vizuri na tunapaswa kuvijivunia vitu vyetu.
Tumesikia kauli kwenye mtandao kwamba rais wa vilabu Engineer Hersi amezungumza kwamba mwakani mchezaji hata kama atacheza Champions League ama shirikisho, akisajiliwa kwenye timu nyingine ataruhusiwa kucheza. Hii inafungua faida nyingine kwa vilabu.
Unajua hiyo ni nia na ombi na lengo. Pia uzuri wake, lakini na disadvantages zake. Kwa sababu mchezaji huyu aliyecheza huku anaweza akatoka akaenda kuwanyima fursa wale ambao wanaendelea kule, kwa sababu yeye kacheza vizuri huku. Lakini yote ni mabadiliko ya kimpira. Mpira hauwezi kubaki milele una kanuni, sheria zile zile. Na unaona kila tunapopiga hatua kuna vitu tunavibadilisha. Kwa mimi naweza kusema inaweza ikawa na faida zake zikawa nyingi, na inaweza ikawa ina hasara zake pia zikawa nyingi au kidogo. Kwa hiyo ni swala la watu wana approach vipi. Na mimi niliona kwenye sehemu ya faida zake itawasukuma kwenye mchezaji kila anayecheza kwenye timu yake ajitahidi kufanya vizuri zaidi, ili isije katokea yeye amefuzu na timu yake afu akachukua mchezaji kutoka kwenye timu nyingine. Lakini kwa wachezaji itawasaidia pia kwa maana ya maslahi, kwa sababu umecheza kwenye timu hii alafu wakati mmetolewa wewe ulicheza vizuri. Faida ya kucheza vizuri na kufanya wewe unapata maslahi kwenda kujiunga na timu nyingine tena na ukapata fedha. Kwa hiyo yote itakuwa ina maumivu na itakuwa pia ina utamu wake kwa pande zote mbili, kwa maana ya clubs, kwa wachezaji na kadhalika. Kwa hiyo ni kazi kwao sasa kwa wachezaji kujituma, lakini mimi ninaamini inaendana na mabadiliko ya kidunia kwamba you have to change. Na ukiangalia vitu vinafanyika pia kwa Ulaya, vinafanyika kwenye nani wale Campbell. Kwa hiyo maana yake watu wanataka kuiga au kufuata vitu vinavyofanyika kwa wengine kwa sababu vinasaidia kwenye mabadiliko.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki, NBC narejea, utamu unarudi unaendelea, ya Yanga watakuwa nyumbani wakakaribisha Wanankurukumbi Kagera Sukari, lakini Nyuki wa Tabora watakaribisha Simba Sports Club.
Ligi yetu tamu sana. Na niwaambie mashabiki wa soka la Tanzania, sisi tuna bahati sana, wao tu hawajui. Tuna ligi nzuri, ina ushindani, ina levels, na mara nyingine sana mimi nawapongeza sana Azam TV. Wanaifanya kazi yao, na Azam TV wamekuja kuiheshimisha ligi yetu. Umekuwa na mchango mkubwa sana kwa sababu vitu vinaonekana. Wamekuwa na mchango mkubwa sana kwa sababu vitu, mijadala mingi inapitia kwenye video zao zile. Lakini waandishi wa Tanzania kupitia YouTube channel zao na vyombo vingine vya habari wameirusha ligi ya Tanzania kwenda mbali sana. Leo vitu vingi vya Tanzania vinaonekana kupitia wao. Kwa hiyo moja, niweke msisitizo kwamba mashabiki waende wakaenjoy mpira. Pili, msisitizo wangu narudi pale pale. Mashabiki waheshimu waandishi wa habari. Wasije wakatokea waandishi au mashabiki ambao labda ni machawa wa mabosi, wale wa mashabiki au wanachama ambao wanaamini wao wana nguvu kuliko waandishi, wanajidanganya tu. Wanapoteza muda wao. Na mpirani sio sehemu ya kwenda kupigana.
Sio sehemu ya kwenda kudhalilishana. Kila mtu anakwenda kuangalia mpira, aenda kaenjoy mpira. Na ukijiona kama una hasira sana, kaa nyumbani, pigana na mkeo au girlfriend wako, waachie watu wafanye kazi yao, na mpira tuuangalie kwa upendo na amani. Mpira wa Tanzania unakuwa, kwa hiyo tunapaswa kuonyesha ustaarabu pia. Viwanja tunapaswa tufanye viwe sehemu ya amani. Mimi nakumbuka tumepigana kwa nguvu sana kupunguza watu kuwa na matusi yaliyopitiliza uwanjani, ili watu waweze kwenda na watoto wao, watu waweze kwenda na wake na family, vijana waende na magirlfriend zao. Leo watu unaona wanafanya hivyo. Leo unaona watu wengi, wasichana, kina dada zetu wanavaa jezi za timu zetu na kadhalika. Hii ni sehemu ilikuwa ya mapigano yetu sisi kuonyesha kwamba mpirani inawezekana kwenda na watu wengine, sio kama zamani. Sasa hawa wanaopiga watu, mimi ninaomba, hata kama nilimuona Muliro akisema kwamba wao hawawezi kushtaki, lakini kama unaona mtu anavunja amani na ni jeshi la polisi, mimi naamini mnaweza mkamshughulikia pia hata kabla ya mhusika mwenyewe hajafika, ili watu wajue ili ni sehemu ya amani. Na sheria za Tanzania za nchi yetu sisi, hakuna mtu anaweza kuwa juu ya sheria, awe waziri, awe mbunge, awe sijui nani, awe mkubwa, sijui tajiri, sijui nani, kila mtu ana haki sawa. Kwa hiyo watu waachane na hayo mambo ya kishamba, ya kizandiki, ya kuwaonea watu kwenye viwanja. Twende tukaenjoy. Na nikirudi kwenye swali lako kwamba kwenye ligi yetu sisi ni bora, na ikiwezekana usikose mechi hata moja. Na ninaamini ushindani utaongezeka zaidi kwenye mzunguko wa pili, kwa sababu ndio kipindi ambacho ligi huwa inagawanyika kwenye makundi matatu. Kundi la kwanza wala halizidi timu tatu, huwa ni mbili au tatu, hizi zinawania ubingwa. Kundi la pili ndio lina timu nyingi, zile ambazo zina uhakika wa kubaki ligi kuu na zinazopambana kubaki. Kundi la tatu lile ni la kina SALEH Jembe ambao hoi kabisa. Kwa hiyo ambao hawa ndio wanapigania roho zao kubaki kwenye ligi. Sasa kwenye haya makundi matatu unaweza ukashangaa timu ya kundi la chini la tatu imekutana na timu ya kwanza inayowania ubingwa, Afrika ifunge timu inayowania ubingwa. Kwa hiyo ligi yetu sisi haitabiriki sana, ndio maana imekuwa inapendwa zaidi. Ni kata kufanana kama vile na ligi ya England, hawezi kujua nani kesho atafanya nini. Kwa hiyo nafikiri utamu unarudi wa ligi, watu watulie, waangalie ligi, tuipe heshima ligi yetu, tuonyeshe nidhamu tunapokwenda kwenye viwanja, na wachezaji tuwashauri kwamba wacheze kwa viwango ambavyo ni bora kuendelea kuiheshimisha ligi yetu.
Morrison yupo.
Bana, natamani nimuone na mimi, maana ananiambiaga mara yupo gym mara nini, alafu amepotea kabisa rafiki yangu sasa hivi. Lakini acha nimuone. Lakini mimi kiukweli Ken Gold yeye nimeona.
Amejiunga na Ken Gold.
Ukiachana na mambo yake mengine ya Morrison ya nje ya uwanja na vurugu vurugu zake zile, mimi kwangu Tanzania sioni winga kama yeye. Narudi kukuambia, mimi Tanzania sioni winga kama Morrison. Sema ameshindwa kutulia, ameshindwa kuwa na consistency, ayafanye mambo yake. Lakini ukirudi pale uwanjani siku ameamua kucheza, aweza kaitia timu yote mgongoni akaondoka nayo. Yule ni mtu hatari sana. Lakini sasa kila mtu anaamua maisha yake.
Shukrani.
Asante sana.